Dakta mtazamaji, moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. Zimetimia saa 3 saa za Afrika Mashariki. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha katika Mwanzo Habari leo hii, ikiwa ni Alhamisi ya mwisho mwezi huu wa Oktoba na ni tarehe 27 mwezi Oktoba mwaka wa 2022. Tumekuandalia mengi ikiwemo hafla ya uapisho wa mawaziri nchini Kenya pamoja na mengi tu kutoka nchini Kenya, Afrika Mashariki na duniani kote. Mimi naitwa Victor Wanaswa na nikukumbushe tu kwamba unaweza kufuatilia taarifa hizi katika mitandao yetu ya kijamii ambapo tunapatikana kama @MwanzoTV katika mitandao ya Facebook, Twitter na pia Instagram. Na pia unaweza kufuatilia taarifa hizi kiukamilifu katika tovuti yetu ya www.mwanzo.com. Na pia leo hii mtazamaji, tumeweza kujumuisha katika matangazo haya ambapo tunakuuliza nini maoni yako kuhusiana na baraza ambalo limeweza kuteuliwa na kuapishwa nchini Kenya. Ni baraza ambalo liliweza kuteuliwa ama kuchaguliwa na Rais William Ruto. Hebu sasa tuanze na taarifa kamili ambapo mawaziri walioteuliwa na Rais William Ruto na kuidhinishwa na bunge la kitaifa wameapishwa leo hii miezi 2 baada ya Rais William Ruto kuibuka mshindi katika uchaguzi wa urais nchini Kenya. Baraza hilo la watu 22 litatwikwa jukumu la kukabiliana na kupanda kwa gharama ya maisha na masuala mengine ya kiuchumi katika taifa hilo la Afrika Mashariki.
President William Ruto's cabinet is now complete. After the 24 appointees took the oath of office, the swearing-in ceremony was presided over by the head of state, President William Ruto. Felix Koskei, who replaced Joseph Kinyua as the head of public service, was the first to take the oath of office.
I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the Executive Office of the President as the Chief of Staff and Head of Public Service, that I undertake to hold this public office with honor and dignity, that I will be a true and faithful counselor to the President for the good management of the public affairs of the Republic of Kenya, that I will not divulge directly or indirectly such matters as shall come to my knowledge in the discharge of my duties.
Koskei's swearing in allowed him to take charge of administering the oath, calling the cabinet secretaries' appointees to the podium to swear their respective allegiances. Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi was the first cabinet appointee to take the oath of office, followed by Attorney General appointee Justin Muturi. Kithure Kindiki, the Interior Ministry designate, was third to be sworn into office.
That I undertake to hold my office as Cabinet Secretary with honor and dignity.
Following their swearing in, all the cabinet secretaries assume office with immediate effect, marking the end of an era for all CSs under President Uhuru Kenyatta's administration. This is an exception to Simon Chelugui, the former labor minister who's been retained as CS in Ruto's administration. Chelugui is now in charge of the corporate ministry.
And that I will perform the functions of my office conscientiously and to the best of my ability. So help me God.
Speaking after the 24 cabinet appointees took the oath of office, President Ruto said that the newly appointed cabinet secretaries had no option but to serve the electorate to their best.
In the discharge of you, you will have my unqualified support so that you can succeed, because in your success is the success of our administration and the success of our country.
The president further called for mutual respect between the cabinet and elected officials. He noted that the CSs will be appearing to parliament to present their plans and progress of their dockets, and to be held accountable for their dockets.
We have agreed with the legislature that they will provide a platform for us as members of the executive to access the floor of the House so that we can explain our agenda, We can explain our programs. They can interrogate what we are doing so that the people of Kenya can understand and make an input in every commitment we have made, every plan we have.
Na baada ya hafla hiyo ya uapisho wa mawaziri hao, baadhi tayari wameweza kupokezwa afisi mbalimbali, ishara tosha kwamba kazi sasa ndio mwanzo imeanza. Tusonge mbele mtazamaji, na baada ya mawaziri kuapishwa leo hii, tuliweza kusema na baadhi ya Wakenya jijini Nairobi ili kupata hisia na matarajio yao kwa baraza jipya la mawaziri, na hii hapa hisia zao.
Tumeona kwamba cabinet ministers leo wameteuliwa rasmi, wataanza kuchapa kazi. Sisi tuko na matarajio mzuri sana kwa serikali ya William Ruto, na tunataka tuambie waziri wote ambaye wameteuliwa siku ya leo wasiangushe serikali ya William Ruto, kwa sababu William Ruto ni mtu ambaye ako imara kufanyia Wakenya kazi. Watu ni wachapakazi. Hakuna mtu ambaye William Ruto amemweka pale na hawezi kuwa mchapakazi. Kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu Aisha Jumwa amepewa waziri. Kule mama ni mama ambaye ni mama wa bidii na amefanya kazi mzuri sana. Ukijaribu kufuatilia maisha yake imejenga Wakenya wengi sana, especially kama sisi chairman wa Mahasla tunajua kwamba we are proud of the government of William Ruto. Tuko very proud na tunajua kwamba hustlers watafanyiwa kulingana na yale William Ruto amesema.
Ukiangalia kuna CS karibu watatu walikuwa na integrity issue. That is somebody like Aisha Jumwa alikuwa na issue kotini. Huyu mwingine madam, no, this man called Linturi or what, ako na issue kotini. So ukiangalia tuliwa vet as like opposition, tulisema hawa watu haifai, lakini at the end you can see that the president with these people washa approve. So what is the meaning of vetting? Because you vet somebody to get him some, kama kuna madoadoa na mnamtoa, but at the end these people have been just cleared. So the meaning of vetting, it was just like waste of time. Ilikosa maana because mmetuuliza huyu mtu ako sawa, tunakwambia hayuko sawa. At the end mnampitisha. Meaning kuniuliza swali kama hiyo, kuniita kwa vetting, it was just wasting of time. This is something mlikuwa sure out ndo mmechagua. Because if you take somebody for vetting, kama akona integrity issue or anything, you have to question that person. It's not just a matter of that huyu ni mrengo wetu ama president ameamua ni hivyo, mnamclear. So me, I think the process of vetting, it was just waste of time. Hii ni kitu ilikuwa ishapitishwa, it was just like a show off. So to me, the cabinet, let us see. Wameamua hivyo, acha tuwapatie muda. Kama vile walisema, kama madam wa CS for tourism, walisema tumpatie muda tuone utendakazi wake. Wacha tumpatie muda tuone. Let not judge at this early. But please, next time if there is issue of vetting, wacha ikuwe serious vetting. Opposition ikisema mtu ako na shida, akuwa anachunguzwa ako na shida. Because kama mtu ako na kesi, wacha awekwe kwanza, amalize kesi ndio apatiwe position fulani.
Tuwapatia watu muda wao. Tunajua kwa kawaida Kenya is a democratic society, na pahali ambao kuna demokrasia lazima kukuwe na siasa, na pahali ambao kuna siasa lazima kukuwe na mirengo, na pahali kuna mirengo lazima kukuwe na marafiki wa kiundani kisiasa. Kwa hivyo William Samoei Ruto pia ana haki ya kuchagua wale watu ambao walihakikisha anaweza kufaulu kukalia hicho kiti cha kisiasa ambao sisi tumekiweka pale kilele, ambao kinaongoza nchi yetu na ndio kina control resources zetu za Kenya. Kwa hivyo yeye ana haki ya kuchagua Aisha Jumwa, ana haki ya kuchagua mtu yoyote. Kwa hivyo sisi tunaomba kwamba hawa watu ambao wamechaguliwa wafanye na Mheshimiwa Rais, wafanye na yeye kazi mpaka ile siku watarudia makosa, na kuna, it is very clear, public prosecutor yuko na atawamonitor. Kama kuna makosa itatokea, basi watavurushwa mara moja, lakini kwa saa hii wapewe nafasi yao waweze kutimiza yale majukumu ambao katiba imewapatia, kwa maana sisi ndio tulipitisha hiyo katiba.
Hao mawaziri wameshauriwa, wameteuliwa, wako sawa kabisa, watafanya kazi, kwa maana mkubwa wao ni mtu integrity, ni mtu Upright person. Na huyu mtu ni wale watu tunaitanga Democrat. Democrat anakula hapa au pengine anaachia mwingine. Autocrat anachukuanga kila kitu, anataka kila kitu ikuwe chake. Abdicrat mnajua vile wanakuanga behavior zao. Kwa hivyo Ruto ni Democrat, hako na roho ya utu. Kwa hivyo sasa akiona huyu hafanyi kazi na njia nzuri.
Mtazamaji, na Rais William Ruto amewataka wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza kutekeleza majukumu yao ipasavyo kwa kusukuma mbele ajenda ya serikali ya Kenya Kwanza. Akizungumza katika mkutano wa wabunge wa muungano huo wa Kenya Kwanza iliyofanyika katika ikulu ya Nairobi, kiongozi huyo wa taifa amesema kuwa ahadi walizotoa wakati wa kampeni hazikuwa hekaya bali mipango ya kuimarisha maisha ya Wakenya wote. Rais Ruto amesisitiza kuwa masuala ya nyumba ya bei nafuu, huduma za afya kwa wote, uzalishaji na hazina ya walalahoi, ukipenda hustlers, lazima zipewe kipaumbele. Tuvuke mipaka ya taifa la Kenya na kuelekea nchini Ethiopia. Na mkutano wa amani kati ya makundi mawili ya simu katika mapigano yaliyodumu kwa miaka 2 eneo la Tigray umeingia siku yake ya tatu leo hii nchini Afrika Kusini. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, Rais mstaafu wa Nigeria Olusegun Obasanjo wanaongoza mazungumzo hayo. Vita hivyo vilianza Novemba mwaka wa 2020 wakati Abiy Ahmed alituma jeshi huko Tigray kuondoa mamlaka za kikanda kutoka kwa kikosi cha ukombozi wa watu wa Tigray.
Ya uye.
Na kutoka Ethiopia tuelekee nchini Burkina Faso. Waziri Mkuu wa taifa la Burkina Faso Joachim Dembele ametangaza kuwa serikali yake itaipa suala la kukabiliana na hali mbaya ya usalama nchini humo kipaumbele. Taifa la Burkina Faso limekumbwa na ghasia zilizodumu kwa takriban miaka 7, ila serikali ya mpito imejitolea kukomesha suala hilo la utovu wa usalama. Serikali mpya ya Burkina Faso imetangaza masuala ambayo yatapewa kipaumbele. Miongoni mwa masuala hayo yakiwa ulinzi wa mipaka yake baada ya mapinduzi ya hivi karibuni kutikisa jimbo lililoharibiwa na kundi la Sahel. Mjumbe wa Umoja wa Mataifa alionya mjini New York kwamba karibu milioni 4.9 wanahitaji msaada wa dharura nchini Burkina Faso, kwani akina mama wengi wamelazimika kuwalisha watoto wao majani ya mimea na chumvi.
Comme vous le savez, n'est-ce pas, c'est un gouvernement de combat qui a été formé.
Ni serikali ya mapigano ambayo imebuniwa, sio serikali ya chakula cha jioni. Na rais amesisitiza jambo hili tena asubuhi ya leo. Serikali hii itakuwa na malengo makuu matatu. Lengo la kwanza kuu ni kipaumbele ni kulinda eneo. Na hili ni jambo ambalo kila mtu anaweza kuchangia.
C'est la sécurisation du territoire. Et ça,
Waziri Mkuu Apollinaire Dembele ameelezea masuala hayo ya kimsingi wakati wa mkutano wa kwanza wa baraza la mawaziri lililoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore ambaye alichukua mamlaka mwezi huu.
Le deuxième objectif sera de faire en sorte
Suala la pili litakuwa kuimarisha hali ya maisha nchini Burkina Faso. Uwezo wa kununua bidhaa, suala la afya, usafi wa mazingira, Ili kuhakikisha raia wa Burkina Faso wanaishi kwa mazingira salama.
Mawaziri watano katika serikali iliyopita chini ya Luteni Kanali Paul Henri Damiba ambaye alipinduliwa katika mapinduzi ya hivi punde wamesalia mamlakani. Traore alianzisha mapinduzi hayo akiwa mkuu wa kundi la waasi mwezi Septemba mwaka huu, ingawa mzozo wa udhibiti wa Damiba ulichukua siku kadhaa. Sababu za mapinduzi yote mawili yalikuwa hasira ya kushindwa kukomesha uasi wa miaka 7 wa wanajihadi ambao umegharimu maisha ya maelfu ya watu na kuwafukuza karibu watu milioni 2 kutoka makwao. Zaidi ya theluthi moja ya eneo la kitaifa bado liko nje ya udhibiti wa serikali la Burkina Faso. Victor Wanaswa, Mwanzo TV. Hebu sasa mtazamaji, tuangazie maandamano nchini Iran. Na maelfu ya raia wa Iran walikiuka vizuizi na kufurika katika kaburi la Mahsa Amini kuadhimisha siku 40 tangu kuuawa kwake. Video zinaonyesha waombolezaji wakiandamana kuelekea katika makaburi ya Achie, eneo la Sanchez ambapo ni nyumbani kwao Mahsa Amini, magharibi mwa Kurdistan, kuadhimisha siku 40 tangu kifo chake. Walikiuka vizuizi vyote vya usalama katika maandamano hayo yaliyoongozwa na wanawake. Amin, msichana mwenye umri wa miaka 22, alifariki Septemba 16, siku tatu tu baada yake kukamatwa na polisi wa maadili alipozuru Tehran na mdogo wake. Na mtazamaji, leo hii ndiyo siku ya pili tu kulingana na kalenda ya jamii ya Wahindu. Hiyo jana waliweza kuadhimisha siku ya kwanza tarehe mosi mwaka wa 2078, kunradhi mtazamaji. Na sherehe za Diwali zimekuwa zikiadhimishwa ama zinaadhimishwa kila mwaka katika jamii hiyo, ila si wengi ambao wanafahamu jinsi jamii ya Wahindu huadhimisha hafla hiyo kuanzia kwa matayarisho siku zote tano, kwa kuwa ni hafla ambayo inaadhimishwa kwa siku 5 hadi siku ya mwisho ambapo ndio siku ya Diwali, siku ambapo wanavuka mwaka kuambatana na jamii zingine za Afrika. Sasa tuliweza kuandaa taarifa hiyo ambayo inaelezea jinsi jamii ya Wahindu inaadhimisha siku au hafla ya Diwali. Hebu tukuonyeshe tu sehemu ya taarifa hiyo ama makala hayo spesheli.
Diwali is a celebration of lights. This is the biggest Hindu festival. Our Hindu community members would like a public holiday and some would not.
Jamii za Wahindu ni miongoni mwa jamii ambazo zinaishi barani Afrika. Lakini je, unafahamu jinsi wanavyoadhimisha sherehe za Diwali? Ungana nami siku ya Jumapili nikufahamishe kuhusiana na jinsi jamii hii ya Wahindu inaadhimisha siku ya Diwali, sherehe ambayo huadhimishwa kila mwaka. Na usikose kujiunga nasi ifikapo siku ya Jumapili ili uweze kupata makala hayo kiukamilifu ambayo ataweza kukufahamisha au kukuelimisha kuhusiana na hafla ya Diwali miongoni mwa jamii ya Wahindu. Na kufikia hapo, mtazamaji, mimi sina la ziada na tamatisha taarifa za Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote ambao waliweza kushiriki kufanikisha matangazo haya, shukran sana kwa kuweza kutenga muda wako kutazama taarifa za Mwanzo Habari kwa siku hii ya leo.
Mimi naitwa Victor Wanaswa na kutakia usiku mwema.